Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap inakupa nafasi nzuri sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Wananyenye tulisema lazima turahisishe mambo, hatuna muda, kwa hiyo vitu lazima viwe rahisi kidogo. So wewe nipe tu code ya nchi yako badala ya kuniandikia sijui USA sijui Marekani na nini, ndugu yangu, plus one inakuwa short kabisa, si ndio? Ujerumani wananipa plus 49 kama sijakosea. Then Australia wananipa plus 61, hivyo hivyo tukiendelea, na sijawasahau my brothers na my sisters ambao pia wanani support kutoka hapa hapa nyumbani. Tuna counties 47, hatujaongeza hatujapunguza, si ndio? Kwa hiyo niambie tu kama unafuatilia kutoka hapa nyumbani, unanifuatilia kutoka kaunti gani? 047 kwa mfano ni Nairobi, 001 ni Mombasa, 040 nadhani ni Busia kama sijakosea, then Kisii ni 045, Lamu ni 002 ama ni 005, between Kwale and Lamu hapo sawa. Then kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Kindly like the video, utakuwa umeni support sana and wewe ambaye umei like tayari bwana, very big shout out popote pale ulipo, make sure una subscribe kama bado, utakuwa umejitengenezea pia nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwenye hii recap kuna vitu vitatu ambavyo nataka nivizungumzie, very very important. Very many people hapa wamekuwa wakijiuliza kwamba okay, tumefika 2027, tumefanya uchaguzi, Ruto ameshindwa, amekataa kutoka, itakuwaje? Ushawahi kukaa chini ukajiuliza swali kama hilo? Of course, kitu cha kwanza ambacho waga kinakuja kwenye kichwa chako ni ICC. Mara ngapi hapa tunaona mauaji hata hapa Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania, Kenya, alafu tunawaza ICC. Ni mara ngapi unawasikiliza viongozi wetu wakizungumzia ICC evidence na nini na vitu kama hivyo, tunavyo, tumefanya nini, tumefanya nini ICC, mara ngapi? So kitu cha kwanza ambacho tutaangalia, mbona ICC kwa muda huo wote, hata baada ya hivi vitu vyote kufanyika, mauaji na mambo kama hayo, mbona hakuna hata mtu mmoja amekamatwa? Na nazungumzia marais wa hapa Afrika Mashariki, mbona hawajakamatwa mpaka sasa hivi tunazungumza? Kitu cha pili ambacho pia nataka tuzungumzie, hii ICC huwa ina operate vipi? Yaani mpaka wanakuja kumkamata mtu, process waga ikoje? Ndo tuelewe hapa sote, yani next time ndo hata unapozungumzia ICC unajua huwa wana operate vipi. Kitu cha tatu ambacho pia nataka tuangalie, hivi Kenya ni member wa ICC? Kwa sababu mpaka wanakuja kuchukua hatua kama ICC, it means lazima nchi iwe member, lazima kwanza muwe nini, muwe member ndo basi wafanye nini, watekeleze. Umeelewa mtazamaji wangu? Kukamatwa mtu na nini na vitu kama hivyo. But again, before niendelee, nina taarifa hapa kwa team Double Updates and mtu yeyote ambaye maybe anaweza akatamani kuungana na sisi. By the way, ni mwezi ambao nasherehekea birthday yangu and kwenye birthday yangu bwana, mimi kuna kitu kimoja ambacho nilitaka nyie kama ndugu zangu mnisaidie kufanya hapa Double Updates. Acha nianzie story nyuma kidogo tu, sekunde chache tu, alafu tuendelee. Hapa Double Updates waga nina team Double Updates, si ndio? Hii group huwa tunasaidiana each and every month, tuna changa changa kidogo, 150 tunaweka pamoja, alafu tunaingia mtaani kusaidia watoto yatima na watoto walemavu. Huwa tuna balance, yani kama mwezi tukimsaidia au tukiwasaidia watoto walemavu, mwezi ujao unakuwa ni watoto yatima, and we've been doing it toka mwaka jana, nimekuwa successful sana, and asanteni kwa wote ambao tumesafiri kwenye safari hii hapa. So wakati huu mimi wakati huu ambapo nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, naomba bwana huyu mtoto kutoka Meru tumsaidie mamake kumpeleka shule, au sio? Anaitwa Godfrey and mama wakati alinitafuta waga na request nyingi sana, kwa aliponitafuta nikaona Isiwe tabu, sijai kufanya project yoyote huko Mount Kenya, especially hizo sehemu Meru, Nyeri na wapi huko. So nilipopata hii request nikasema okay, wacha tumsaidie, tumpeleke huyu mwenetu shule. But again before utoe uamuzi wowote au usaidie, kama maybe utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, au kama unaweza ukataka kuungana na sisi, sikiliza kwanza story ya huyu kijana alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa ni washukuru sana team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake, na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school kabla umri haujaenda sana, kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu, tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi mzuri sana, nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka 2026, and maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates hajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance mwezi huu tukifanya au tukawasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo kwa sababu cha kwanza sija kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambao anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000 na hitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000 na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuongezea kidogo, at least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafutie kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is going to be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Mtazamaji wangu, asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru so good kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa.
Okay, asanteni sana wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii. Kindly, chochote ambacho unaweza ukapata basi tumsaidie huyo mtoto kurudi shule. Na furaha kiukweli itabaki kwetu, si ndio? Na kwao pia kama watu ambao maybe hawajiwezi, sio? And that's what we've been doing, we'll be doing it by the way. And hatufanyi dhambi, sidhani kama tunafanya makosa sometimes kwenye masuala ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, sio? So tuje hapa ICC. Kwa nini? Okay, tuanze na how does this ICC operate? Huwa ina operate vipi? Kwa sababu mimi nilikuja kugundua kitu kimoja, wengi wetu hata ni kama hatuelewagi ICC ina operate vipi. In fact majority, kitu kimoja ambacho wanaamini ni okay, watu wameuawa, ICC tuna evidence. Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mpaka tuna evidence lakini hakuna hatua ambayo inachukuliwa. Kwa nini akina William Ruto wanaweza wakaongea masuala ya mauaji kwamba piga mguu risasi, fanya hivi? Deep down unajua vizuri ukipiga mtu risasi ni yani ni maisha yake, ni kama kumtoa roho, ni kama kummaliza completely, yani ni kama kumuua. Umenipata? Mbona matamshi kama hayo, lakini bado viongozi wapo tu, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Sisi tupo tu huko nje tunaimba ICC. Mara ngapi you think hawaoni? Wanaona. Mara ngapi hata tunaingia tuna flood kabisa kwenye hata comment section za ICC huko. Angalieni nyakati hizo ambazo kulikuwa na maandamano, mauaji yalikuwa mengi sana. Watu walikuwa wanaingia kwenye comment section wana comment vitu kibao sana kuhusu Kenya. Oh, wanamtag William Ruto, wanamtag nini nini, wanatag hizo videos, weka ma link pale. Unadhani hawako wanaona? Walikuwa wanaona, kwa sababu at the end of the day wale ni watu ambao wanafuatilia dunia nzima, wanajua ni nini inaendelea wapi, nini inafanyika wapi na nini na mambo kama hayo. But swali ni je, wana operate vipi? Umenipata eh? So I want you to understand this. So kitu cha kwanza ambacho nataka kuelewa ni kwamba International Criminal Court, that's ICC. This is a permanent international court that prosecutes individuals, not countries, sawa eh? Individuals for the world's most serious crimes. It operates under the Rome Statute, which entered into force in 2002. Umepata? Kwanza lazima uielewe vizuri ICC yenyewe. Hapa tunazungumzia serious crimes, world's most serious crimes. And kuna nyingine zaidi ya mauaji? Hakuna. Sidhani kama kunayo mauaji. Yani unakuta nchi watu wanauana au kuna mtu anafanikisha mauaji ya watu. Umenipata sijui? So what crimes does the ICC handle? So wacha tuanzie hapo. Umenipata eh? So hapa kuna vitu vinne. Kuna genocide ambayo imekuwa ikifanyika Kenya, crimes against humanity mmekuwa mkiona hapa Kenya, na kama nadanganya pia mtakuwa mnaniambia. Kuna war crimes ambayo pia imekuwa ikifanyika Kenya, then kumekuwa na crime of aggression. Umeelewa? Crime of aggression. Sasa NB, hii ni not by, hii lazima uweke kwenye kichwa. It only prosecutes when national courts are unwilling. National courts are unwilling or unable to genuinely investigate or prosecute. Now, this is called the principle of inaitwa complementarity. Umepata eh? So ujue you have to underline the word it only prosecutes when national courts are unwilling. So nataka uone namna ambavyo inaanza kuumana hapa kidogo, and nataka uanze kuona the reason why ni ngumu hata sometimes sisi tusaidiwe. Ni siku gani wewe umeona our courts are unwilling or unable to genuinely investigate or prosecute? Kuna siku washaikubali hawawezi kufanya uchunguzi? Huwa wanafanya. Do you know the reason why after mauaji kuna kuwaga na hey, tunafanya uchunguzi kama serikali? Do you know the reason why? Ndo isionekane kama tumeshindwa kufanya uchunguzi, na ndo maana hapa ICC tunaambiwa only tukishindwa, courts, mahakama zetu zikishindwa kufanya investigation ndo ICC wanakuja kuingililia. Okay, tayari tuna shida, mauaji yametokea, kesi tunayo. So mpaka nataka uone mpaka ICC inakuja sasa kushughulikia, it means sisi tumelemewa, yaani wenyewe kama mahakama zetu zimeshindwa kufuatilia kesi yenyewe. Umeelewa mtazamaji wangu? Sasa Tunakuja polepole, tunakuja kwa huwa wanakuwa na authority muda gani? When does the ICC have that authority? So tunajaribu kuangalia ni muda gani huwa ICC wanaweza kuact. So number one, kuna mtu okay, sasa the accused, umenielewa, is a national of a country that is a member of the ICC. Tunaanzia hapa, yani ina act only kama kitu cha kwanza yule ambaye ni mshukiwa, mpata eh? Ni mwananchi wa nchi ambayo ni memba wa ICC. Hapo ndo wanaanzia. For example, William Ruto, mauaji Gen Z wameuawa wengi sana. So kama sisi ni memba, hiyo inakuwa ni tick, wanaweza wakafanya nini? Wanaweza sasa wakafuatilia, kwa sababu sisi ni memba na aliyeleta shida ni mwananchi. Unaelewa? Na sasa kwa kesi yetu sasa, Kenya ni memba, Ruto ni ndo mshukiwa, ndo mtu ambaye anadaiwa kufanya makosa. Then number two, crime yenyewe imefanyika kwenye territory, tunasemaga territory wa huyu memba, umempata? I mean, okay, shida imetokea kwenye taifa hili ambalo pia ni memba wa ICC. Umempata? Isikuwe mtu anatoka hapa ameleta shida huko Uganda, umeelewa? Sijui, yani wa huku kabisa tu ameleta shida huku, William kaleta shida Kenya. Umempata? Isikuwe William kaleta shida Uganda, hiyo kidogo inaweza ikawa imekaa kombo kidogo hapo. Lakini pia kuna United Nations Security Council, kuna UNSC ambayo huwa wanaweza wakarefer a situation to the ICC. Unaelewa hapo vizuri? But again you have to understand that not all countries are members. For example, kuna these powerful countries. Unaona kama US wao sio member wa ICC, China sio member, Russia sio member. Na ndio maana unakutaga kina Russia wanaweza kufanya chochote ambacho wanataka. Marekani chochote ambacho wanataka. China, they are powerful countries. Unapata? Then tunasonga number 3. Kesi huwa inasonga vipi hapa ICC? How a case moves to the ICC. So step 1, kuna kuwaga na preliminary examination. So hapa ndo unakutaga kuna mtu ambaye anaitwa prosecutor anakuja kuassess is there jurisdiction, number one. Number two, crime, hiyo crime ni serious enough. Then number three, the national courts wanaihandle, are they already handling it? Akina Martha Koome wanaihandle or kunaendaje hapo? Then number two, wanaanzaga investigation. Unapata eh? Ambao if approved, investigators wana collect evidence alafu wana identify suspects. Then tunakuja step 3, ndo kuna kuwaga na arrest warrant ama sisi waga tunasema summons mara nyingi. So unakuta judges huwa wana issue an arrest warrant or a summons to appear. But again, jua, weka hii kwenye kichwa, ICC does not have its own police force. Hawanaga hizi stories za oh, sijui nani amekuja kushika nani, sijui FBI, sijui ah ah. Acheni hizo story, hizo zinakuwaga mostly zinakuwa porojo, sawa? Hawanaga polisi ambao wanaweza wakatumwa kwenda kukamata mtu. In fact, hapa ndo shida inaanzia, and that's the reason why kidogo inakuwa ni vigumu hata hawa watu kukamatwa. Sikiliza vizuri, it relies on member states to arrest suspects. Understand, we have ICC. Ruto amefanya makosa Kenya, ameua, mauaji yapo, taarifa, evidence, kila kitu ipo. Umepata eh? Yaani hii nataka nielezee mwananchi ambaye maybe waga haelewi mambo yalivyo. Imagine tena ICC ina depend kwetu sisi kuwasaidia kumkamata William Ruto. Swali ni nani atakamata Ruto huku Kenya ili ICC na wao wapelekewe? Wewe umeona mtu hapo ambaye anaweza akafanya hivyo? Yeye mwenyewe Ruto ana control hizo institutions zote ambazo wewe unajua ambazo zina deal na usalama. So niambie ni dakika gani atakuja kukamatwa? Yaani kama ingekuwa na split, kama kungekuwa osi watu hawaelewani, yani ingekuwa much easier, ingekuwa rahisi sana mtu kama William Samoei Ruto kukamatwa. You understand? Like, jeshi liko huku, sijui Kenya Police, sijui watu hawaelewani elewani hapa, wakubwa wa jeshi nini nini, ndo Ruto kafanya makosa anakamatwa, inakuwa ndo hii, anakamatwa ndo hivyo. So shida kubwa inatokea, it relies on member states to arrest suspects.
Step 4 mara nyingi ni trial. If the suspect is transferred to The Hague, hiyo sasa ni Netherlands huko. Mara nyingi trial inakuwa held, but prosecution kunakuwa na lazima kukuwe na evidence. Of course defense wata respond, then judges decide kama ni guilt or innocence. Then step number 5, I think ndo ya mwisho, ni verdict ama sentencing or verdict and sentencing. So if convicted, kunakuwa na maybe penalties ambapo sasa unaweza kukuta kuna prison, fines, kuna reparation to victims na vitu kama hivyo. But again, appeals are possible, you have to understand that. Umenielewa? But again, hizi I don't think kama hizi unazihitaji structure ya ICC. Of course kuna the presidency, ndo of course administration of the court, kuna judicial division, kuna office of the prosecutor, kuna registry. Hiyo ni structure tu, but I don't think kama ni muhimu vile kwa wewe ambaye maybe umekuwa ukijiuliza kuhusu this ICC thing. So by the way, ina key limitations, na hapa kwa key limitations ndo unatakiwa unisikilize vizuri na unielewe. Sasa ndo next time usiulize, "Oh, watu 10 wameuawa, si watu 200 wameuawa, kuna kitu kinafanyika." Sikiliza, unaona hii ICC huwa ina depend kwa nchi kufanya arrest, sio kama unanielewa? Yani for example Kenya, imagine sisi tusipowasaidia, na sio sisi wananchi tu ambao tunaongea ongea, wanaamini kuna idara ya ulinzi, wanaamini kuna institutions ambazo zinafaa kukamata, sio mimi ama wewe kama mwananchi ambaye mimi naweza nikakupa taarifa. So wewe unaweza ukafanya nini? Wewe ni mwananchi ambaye kazi yako ni upokee taarifa na ujue kinachoendelea, na maybe labda upige kelele useme, "Oh, kumefanyika hivi, wameuawa hivi" na nini na vitu kama hivyo. You understand my point? Issue hapa ni lazima watutegemee. Hii ni noma kwa sababu sasa Ruto ana uwezo, for example, nikupe mfano wa Ruto. So Ruto ana uwezo wa kuibottle hiyo yani kila institution ana uwezo wa kuiweka kwenye mfuko or akaifungia kwenye room moja na mwisho wa siku akaicontrol. So once Ruto is controlling those institutions, it becomes very very difficult for them to even help us. For us who always sing that ICC thing, sisi ambao kila siku tunaimba au kujeni tu, tunaingia kwenye mapeji zao, wanaona, lakini sasa watatusaidiaje? Umepata? But sometimes unakuta kuna kesi ambazo makesi ni nyingi ambazo zinachukua muda mrefu. Hizi sasa ni kama hizi ni limitations sasa, zinachukua muda mrefu sana. Yaani mtu anaweza unaona kama huyu Ruto maybe hata kesi yake itasikilizwa sijui 2040 something huko 2050 something. Umepata? Like sio kitu cha wiki 2, wiki 3 ashakamatwa huyo kwa sababu alifanya mauaji. Ni ngumu sana, mtazamaji wangu. Alafu kuna I think nimeizungumzia, like some powerful countries are not members. Wao hata sio wenyeji kabisa. Hawataki hayo mambo. Haya, so tunataka kujua kama, I hope umeelewa namna ambavyo ICC ina operate. So from leo unataka kuwa umejua hii ICC ina operate vipi. Sio kitu tu, sio police station tu ambao mtu atakupiga hapa uende ripoti aje akamatwe aingie mahakama na nini na nini na vitu kama. Yaani kama ingekuwa gani hivyo basi Ruto hawangekuwa wanafanya vitu kama hivi. Let me tell you, hawangekuwa wanafanya. So Kenya ni member, yes, Kenya ni member wa ICC na ilikuja ikawa memba mwaka 2005, ilikuwa ni June 1, June tarehe 1 mwaka 2005. So kama member, Kenya ina recognize the ICC jurisdiction over genocide, crimes against humanity, war crimes and crime of aggression, na yote niliyazungumzia mwanzoni mwanzoni. Notably, mliona kulikuwa na viongozi wa Kenya kina Uhuru, William Ruto, ilikuwa ni 2007 2008 post election violence and baadaye hizo kesi zikawa, hiyo kesi ikawa terminated or ilikuwa withdrawn, naweza nikasema hivyo, yeah. So I think kwa watu ambao maybe walikuwa wanauliza ilikuwaje, yeah, that's it. So Hapa sasa inakuwa ni vigumu kidogo, inakuwa vigumu kidogo kwa mtu ambaye waga anajiuliza sasa hii ICC inafanyaje kazi. So in short, sasa acha nikurahisishie. The ICC hawana polisi ya kuja kumkamata Ruto ama Samia ama Bobi Wine ama nani, sorry, not Bobi Wine but Museveni. Hawana, yani hawana power like yani eti ICC imeona Wakenya walivyolia or imeona opposition ikilia or sijui nini nini nini, eti wakuje wakamate Museveni ama hata Mama Samia ama William. Ni ngumu, it's not easy, yani hata haiwezekani tu, tuanzie hapo. But countries pia hawalazimishwi kucooperate, yani they do that voluntarily, yani they, you know, countries, na ni lazima by the way, yani mpaka mnataka kupata hizo huduma za ICC, lazima tu cooperate. Tena ina cooperate na serikali. Sasa kama serikali yenyewe ndio unataka kukamata na lazima serikali cooperate nao ndo mtu akamatwe, niambie kama hiyo inawezekana. Si kidogo unaona kabisa inakuwa ni vigumu, mtazamaji wangu. Lakini pia another point, kuna wengine nao wamesema hatutaki, kama ni hivyo hatutaki, na wame threaten pia hata kutoka. Yeah, especially hapa Afrika, like unakuta hata marais wamekuja wamegang up, hawataki. The other day ulikuwa unaona hii issue ya Traore pale. Traore mwenyewe unaona namna ambavyo anafanya kazi, but the other presidents ambao hawapendi, just the same way ICC wanaweza wakawa wanataka kukamata mtu fulani, marais wana gang up, wakisha gang up inakuwa ni hatutaki tena ama tutoke. Umepata sijui. Kwa mwisho siku unakuta a president, a sitting president ni kazi yake ni ngumu. Kazi yake ni ngumu kwa sababu kuua ndo inakuwa ndo kitu mbovu au mbaya zaidi ambayo mtu anaweza kafanya. Mimi naamini hivyo. Yaani mauaji haina, unaweza ukalinganisha maisha ya mtu na kitu kingine dunia hii? I don't think. Yaani ukiua umeua. But you can imagine how powerful these people are, mpaka huwezi tena kuwakamata, huwezi kuwafanyia kitu chochote. Umepata? So marais wamegang up, imekuwa ni hawawezi kutufanyia chochote. But again, let me tell you, in Africa, ama East Africa, let's talk about Africa. Sitting presidents have strong political power. Let me tell you guys, you know, once you have money, you can control anything you want. You control food, you control everything you want to control, you will control at the end of the day. So hizi institutions, hizi hata watu hawakai hapa milele. Kwa kesho unaweza ukashtukia umeshakuwa reshuffle, umepelekwa sehemu nyingine, ama hata umefukuzwa kazi. So badala ya mtu kukubali kufukuzwa kazi au kwenda kinyume na labda bosi wake anavyotaka, maybe hata achukue tu hela tu maisha yaendelee. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu, achukue pesa maisha yaendelee. So kuna hiyo strong political power. Alafu another thing, of course kumekuwa na hiyo Africa Union, that's AU, na ndo nimezungumzia hapa marais wa Afrika wanakuwa wana oppose some ICC actions and inakuwa vigumu sana hata ICC cooperate. Umepata? Hii haijawahi kuwa issue. Hii evidence ya lazima ikuwe high legal standards, lazima zimeet zile high, not even very, yani ni very high legal standards. Hiyo hata sio issue. Tuna evidence nyingi. Akina Larry Madowo hapa nani CNN wanafanya hapa, wana evidence zinakuwa za kweli, lakini what next? Nini waga inafanyika after hiyo? Yeah, so arrest, imagine hata arrest warrants hizi waga zina exist, lakini sasa hawawezi waka enforce. Like leo naweza nikaenda pale niseme umeua rafiki yangu, but do you know unaweza kimbia. Sasa wale wasipoweka nguvu extra huwezi ukapatikana. So hata ICC the same, wanaweza kusema ni hivi na hivi, lakini sasa watasukuma vipi? Wao hawana nguvu ya kusukuma. Yeah, so ICC ni mahakama tu, sio kama serikali yani, sio I govern kitu, sio government, sio kama unanielewa, ni koti tu, mahakama, watu wanapelekwa. Like usipopeleka kama mimi unajua unaweza ukanipiga ukaniumiza, lakini nisipoenda pahali watu hata hawajui sikuenda pahali, sikuenda kukushtaki. Haya, at the end of the day inabaki normal, yani kitu cha kawaida sana mtazamaji wangu. Sio kama unanipata vizuri. Yeah, so hivyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kuelewa, watazamaji wangu. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo watu wanatakiwa kufanya nini, watu wanatakiwa kupata. So I think that's what I was having leo kwenye recap. Historia ya ICC nimeona ikisumbua watu wengi sana and very many people wamekuwa wakijiuliza sasa itakuwaje Double J if kama William naye Tuombe tu Mungu. Mungu ana namna ya kufanya vitu. If kweli Ruto atashindwa, akwamilie, tunamwachia Mungu. So there is like I'm just telling you that there is nothing you can do about it. Like hapo kwa mtu ambaye anajiuliza sasa, in case kitu kifanyike hivi na vile itakuwaje? Hakuna, hakuna. I don't think if there is something ambayo tunaweza tukafanya tofauti na Mungu afanye mambo yake, sisi tujitume tunavyoweza, watu wapige kura na watu wachukue kura. Tafadhalini vijana, nani, chukua kura yako. Viongozi wapo, watu wako wengi, kuna Ruto, kuna Matiang'i, kuna nani. We kaa chini, piga hesabu zako, angalia ni nani namrudisha, nani namtoa. Kuna wabunge wengi wanafika sijui mia ngapi huko. Mbunge wako kama unaona hafai, mrushe nje. Kama unaona anafaa, mrudishe. Ina depend na wewe alivyokutreat. Rais wako kama unaona kabisa ni huyu huyo, mwekee. Kama unaona sio huyo, usimpe. Hapa tuko hapa, mimi kazi yangu ni kukujaribu kukuonyesha tu jinsi vitu vilivyo. Huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, hii inafaa, hii haifai, hii iko hivi. Mimi nakupa tu yani clear picture ya what's happening right now. Sasa it's you to decide kama mwananchi. But kuchukua kura ni lazima, hiyo nayo nitakulazimisha uchukue kura, lakini kwa mtu ambaye utampigia sikulazimishi. Mimi nakupa tu tofauti, wewe mwenyewe ujionee kama unaenda naye au ndo kama unampiga chini. Hiyo si nimekuachia kabisa, inakuwa vizuri. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi ni subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye. Kwanza kabisa ni washukuru sana team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake, na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school kabla umri haujaenda sana, kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu, tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi mzuri sana, nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka 2026, and maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates ajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance, mwezi huu tukifanya au tukawasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo, kwa sababu cha kwanza sija kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambayo anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza ikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000, Nahitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000, na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuingizia kidogo. At least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafute kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is going to be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Mtazamaji wangu, asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru so good kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa.